Na ngazi ya upako hauzuiliki.
Ndio. Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Yakobo amelala kwenye mto wake ni jiwe, lakini bado Mungu akamsemesha. Nataka nikwambie hapo hapo ulipo hapo leo Bwana atakusemesha.
Hey. Hapo.
Acha kuangalia maneno yanayopitia, muangalie Bwana.
Hapo. Yesu.
Ibada ya leo mbingu inakufungukia, mbingu inakufungukia, mbingu inakufungukia.
Yesu. Leo. Tayari.
Mpigie Bwana makofi ya shangwe.
Amina.
Bwana asifiwe.
Yes. Amina mama.
Kuna wakati wa kupita kwenye jangwa, na upako huu wa ngazi si upako wa kulipua mapepo, si upako wa kuacha watu waanguke chini.
Yes.
Upako huu ni wa kimya kimya, lakini waliokuzunguka watasema bila shaka mbingu imemfungukia huyu, bila shaka huyu ni Bwana, bila shaka huyu ni Bwana.
Yes. Hey. Yesu ni Bwana.
Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea.
Pokea. Napokea. Napokea kwa jina la Yesu Kristo.
Yakobo anasema jua likamchwea, yani usiku ukaingia. Sijui jua limekuchwea wapi, yamkini hospitali, yamkini kwenye madeni, yamkini kwenye shida mbalimbali, yamkini kwenye magonjwa, lakini leo upako wa ngazi unakutoa hapo.
Yes. Ndio. Leo
Nasema toka hapo kwa jina la Yesu.
inatoka, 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 inatoka kwa jina la Yesu, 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 leo inatoka kwa jina la Yesu, inaondoka kwa jina la Yesu, inatoka kwa jina la Yesu, inatoka kwa jina la Yesu aliye hai.
Nasema toka hapo kwa jina la Yesu. Nasema toka hapo kwa jina la Yesu. Simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako. Leo ni kihamo, leo ni kihamo. Haya, ondoka hapo, haya toka hapo, haya ondoka hapo, haya toka hapo, haya ondoka hapo, haya ondoka hapo. Nenda ukaene, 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 nenda ukaene.
Yes, mama.
Mungu akaambia Yakobo, mimi ni Mungu wa Isaka, Mungu wa Ibrahimu. Vibaya sana kusema Mungu wa Mgeta. Bwana asifiwe.
Amen.
Si dhambi sana. Bwana asifiwe.
Amina mama.
Alikumbushwa yule Mungu aliyetenda mambo makubwa.
Yes.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Pigie Bwana makofi ya shangwe.
Amina.
Lakini Yakobo akasema, Bwana akinifanikisha kunipa chakula nikala na nguo nikavaa, ndipo akaweka nadhiri akasema, Bwana atakuwa Mungu wangu. Usifanikiwe ukamsahau Bwana, usiinuliwe ukamsahau Bwana.
Ndiyo mama. Yes.
Lakini Yakobo akasema, mimi Bwana akinifanikisha, nikila nikinywa, nikipata nguo za kuvaa tu, hata kama ni kitenge, hata kama ni mtumba, nikipata nguo ya kuistiri tu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu.
Ndiyo.
Mpigie Yesu makofi yanayostahili.
Yes, Amina.
Hii ngazi ilikuwa imetoka mbinguni, imetoka chini mpaka mbinguni. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ina maana katika maisha yako uwe na mawasiliano hapo ulipo na mbingu.
Yes.
Bwana asifiwe.
Ndiyo. Amen.
Unatakiwa uwe na mawasiliano na Mungu. Bwana asifiwe sana.
Yes. Amina mama.
Unalolifanya duniani likubalike mbinguni.
Ndiyo. Yes.
Hapo ndiyo mbingu zinakufungukia. Bwana asifiwe. Usiwe chukizo la namna yoyote.
Amina. Ndiyo.
Bwana asifiwe sana.
Yes, amina.
Unawezekana wewe ni mwalimu, inawezekana wewe ni daktari, inawezekana wewe ni injinia, inawezekana na inawezekana.
Ndiyo. Yes. Ndiyo.
Bwana asifiwe.
Hey. Amen.
Lakini kuna kitu kingine Bwana anaweza kukupa kama ngazi.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Wewe ni daktari, Bwana anakupa ngazi nyingine, una duka la madawa. Bwana asifiwe sana. Ngazi nyingine, una tenda ya kusupply chakula sehemu fulani.
Amina.
Ngazi nyingine. Watu wa Mungu, hiyo ni ngazi.
Yes, mama.
Pokea kwa jina la Yesu.
Napokea.
Pokea kwa jina la Yesu.
Ninapokea.
Pokea kwa jina la Yesu.
Ninapokea.
Pokea.
Napokea kwa jina la Yesu aliye hai.
Pigie Bwana makofi ya shangwe. Haleluya.
Amina.
Wakati nasoma maandiko haya nikamshangaa Mungu. Mungu anataka awe na connection na wewe. Unapokuwa pale Tandale, unapokuwa pale Tabata, hakikisha una muunganiko wa kimbingu.
Yes. Ndio.
Haleluya.
Amina.
Unapokuwa na muunganiko wa kimbingu, hiyo ni ngazi ya kusogeza sehemu nyingine.
Yes.
Mwana wa Mungu amekuja akafanya kama ngazi.
Aliye hai.
Tukamjua Bwana, tunatembea na Bwana, tunamuona Bwana.
Kristo. Yesu. Yeye.
Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye juu amefanyika msaada.
Aliye hai. Kristo. Yes.
Wengine leo tusiokuwa tunaishi hapa, Tusingekuwepo wengine. Wengine tumeshasahaulika, lakini neema ya Bwana imekuweka.
Yesu Kristo.
Neema ya Mungu imekusaidia, si kwa nguvu zetu, si kwa uweza wetu, bali Kristo Yesu ametusaidia, ametusaidia, ametusaidia.
Ndiyo mama. Ndiyo. Yes. Yesu aliye hai. Yesu. Yes mama.
Kuna siku umelazwa hospitali wewe, daktari wakishazungusha kile kitanda cha kijani, kijani kile, alafu ukiona wanaongea ongea wenyewe, alafu wanaongea lugha ambayo huielewi, lugha ya kitaalamu hutaielewa, hata kama umesoma huelewi.
Ndiyo. Yes.
Wanaulizana, wanatoka, wanaulizana juu ya hali mbaya, hali tete. Tafuta connection na Bwana, mwambie Bwana, sitakufa, nitaishi niasimulie matendo yako, sitakufa.
Kristo. Yes. Amina. Yes mama.
Lakini umelazwa hospitalini, ukiona ile mikasi nganga nganga, mama yangu mzazi, wewe acha hizo, mwite Yesu.
Ndiyo. Kristo aliye hai.
Mama lamkini anatoa kisambu kijijini huko, yamkini anapika makande, mama yangu nisaidie. Jamani, sema Yesu nisaidie, Yesu nisaidie, Bwana nisaidie.
Yesu Kristo. Yesu.
Utaona msaada wa mbinguni utashuka chwi. Kesho waje kupima, madaktari wale wale wanasema ulifanya fanya vipi, mbona si hatuelewi? Vipimo vinaonyesha hamna kitu. Nani?
Ndiyo.
Ni Bwana.
Yesu.
Bwana asifiwe.
Amina.
Mpigie Bwana makofi yanayostahili.
Amina.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amina mama.
Tunawezeshwa na Bwana. Wakati Yakobo amelikalia jiwe, Mungu alikuwa anaandaa hatima yake. Bwana asifiwe sana.
Ndiyo. Amen.
Leo Mungu atakuongeza mahali popote utakapofanya, watu watakuongoza.
Yes.
Akaambia Yakobo, utaenea sana.
Leo. Ndiyo.
Ametamkiwa na Mungu, utaenea sana.
Yes. Sana.
Lakini kumbuka Yakobo alilala kwenye mto, ni jiwe. Wangapi wanajua mawe hapa jamani? Inua mkono wako juu. Mawe. Jiwe unaweza kalia jiwe kweli? Jiwe. Jiwe huwezi ukalalia jamani. Linazidi kukugandamiza, unasikia vibaya. Lakini huyo akasema sina msaada. Akachukua jiwe akalala. Nataka nikwambie, yawezekana umelalia jiwe la magonjwa, jiwe la madeni, jiwe la kukataliwa.
Yes. Ndiyo. Yote. Yote. Hey.
Arabakosekatamakayabakosa.
Leo leo.
Mchana wa leo Bwana anaondoa hilo jiwe.
Yesu aliye hai.
Bwana anaondoa hilo jiwe.
Aliondoa.
Jiwe la madeni inaondoka, jiwe la mabaya inaondoka, magonjwa yanaondoka, ubaya unaondoka.
Inaondoka. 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 Inaondoka.
Pokea hiyo kwa jina la Yesu.
Pokea kwa jina la Yesu aliye hai.
Bwana asifiwe.
Amina mama.
Hasa kupitia Yakobo akaambia na Mungu, kupitia wewe Yakobo ambaye ulikuwa umelala kwenye jiwe, ambaye ulikuwa unafukuzwa na watu, Mungu anamwambia hivi, katika wewe umebarikiwa.
Ndiyo.
Bwana asifiwe sana. Na baraka za Yakobo akaambiwa ni kama mchanga.
Amina.
Nani anaweza hesabu mchanga hapa? Lakini Yakobo anabarikiwa kama mchanga. Namba 2 akaambiwa utaenea magharibi, utaenea mashariki. Bwana asifiwe sana. Utaenea kaskazini, utaenea kusini.
Amina.
Malaika wa Bwana leo yuko upande wako.
Yupo.
Hicho kidogo ni kwamba unachofanya asubuhi ya leo ni kwamba hicho hicho kidogo, hicho hicho.
Yes.
Ng'ang'ania hicho hicho.
Ndiyo.
Kama ni genge uza, kama ni mchicha uza, kama ni duka uza.
Hapo. Yesu.
Bwana anasema utaenea, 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 utaenea.
Hapo. Ipo. Yes mama.
Haleluya.
Ndiyo.
Kuna kampuni zinaenea hapa. Kuna viwanda vinaenea hapa.
Yes. Ndiyo.
Kuna supermarket ya mtu inaenea hapa.
Ipo.
Kuna makampuni ya mikono yako yanaenea hapa. Kama ni wewe, piga makofi ya shangwe.
Tayari. Amina.
Si makusudi ya Mungu tuzoofike.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Anasema na kupitia wewe Yakobo watu watabarikiwa. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Watu watabarikiwa, familia itabarikiwa.
Yes. Ndiyo.
Yaani ina maana kupitia wewe mtu fulani familia imeinuliwa.
Ndiyo. Yes.
Bila wewe hakuna kinachofanyika, bila wewe mambo hayaendi.
Ndiyo.
Na utawaambia watu waongee, wataongea tu wenyewe. Bila ndugu yangu huyu Bwana kunisaidia ningepoteza maisha yangu, lakini Bwana atukuza amenisaidia.
Kweli.
Bila kunisaidia ndugu yangu nisingeoa. Yaani jina lako inakuwa ndio jina kubwa, ndio jina tajwa.
Yes mama.
Bwana atalikuza jina lako mchana wa leo.
Yesu.
Pigie Bwana makofi ya shangwe.
Amina.
Unajua, wakati nasoma Yakobo jinsi ambavyo alikuwa mtiifu kwa Bwana, anafukuzwa, anaondoka, anaenda mahali fulani, hakuna nyumba, Hakuna kibanda, hakuna jirani, hakuna rafiki, lakini Bwana akamfadhili. Hata mchana wa leo hauna mtu unayemjua, huna shangazi, huna mjomba, huna rafiki.
Kristo aliye hai. Yes. Ndio. Yes. Hey. Ndio.
Mbingu itakusaidia, mbingu itakusaidia, mbingu itakusaidia.
Yeah. Yes, mama.
Wewe jiungamanishe na mbingu. Bwana asifiwe sana.
Amina mama.
Jiungamanishe tu na Mungu. Haleluya, haleluya.
Yes, amina. Amina mama.
Yohana sura yake ya kwanza mstari kuanzia 51, Biblia inasema 51. Akawaambia, amini amini nawaambia, mtaziona mbingu zimefunguliwa na malaika wa Mungu akikwea na kushuka juu ya mwana wa Adamu. Kama wewe umemkiri Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, mbingu itakufungukia Kariakoo hapo hapo.
Ndio. Yes. Yes, mama.
Mbingu itakufungukia huko huko Gongo la Mboto. Bwana asifiwe. Akasema nikaona malaika wakipanda na kushuka.
Amina.
Nini maana yake? Kwenye maisha kuna kupanda, kuna kushuka. Bwana asifiwe sana.
Yes, amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Wewe uliyempokea Yesu ni Bwana, ni Mwokozi wa maisha yako, haki zote ambazo Yesu anazo na wewe unazo.
Ndio. Yes.
Ukiingia mahali fulani useme, ah, dada huyu ameingia, mambo yote safi. Ukiingia hapa sema, ah, mama huyu kafika hapa, mambo yote safi. Bwana asifiwe sana.
Yes. Amina.
Hiyo ndilo fungu lako kwa jina la Yesu.
Yes.
Sio unaingia mahali watu wote wanatawanyika. Kweli wewe una Mungu wewe? Yaani ukiingia tu mahali kwenye kikao cha harusi, watu wote wanasema naenda kidogo nje. Naenda kidogo nje, nitarudi baadaye. Sio fungu lako hilo.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Mbingu zikufungukia leo kwa jina la Yesu.
Yes, mama.
Mbingu ikikufungukia, vipawa vyako vinashamiri.
Vyote.
Namshukuru mtumishi wa Bwana Damas akasema, mimi sio mwimbaji, ila mimi nasherehesha.
Ndio.
Tena nashona. Bwana asifiwe.
Yes, amina.
Ametambua nini? Mpaka wa kazi yake.
Ndio.
Haya, huyu mshonaji huyu sasa ndio aje asema nataka kuendesha mwendo kasi. Si hata watu huyu.
Hey.
Mwendo kasi inapaki pale anasema, ah, nimejaa roho. Itakwenda tu. Tambua eneo lako.
Yes, mama.
Bwana asifiwe. Tambua mipaka yako.
Amina. Ndio.
Haleluya.
Yes, amina.
Kipawa cha mtu kikishachanua, kikishamiri, mbingu inakufungukia. Bwana asifiwe.
Amina.
Wewe ni wakili wa siri za Bwana.
Aliye hai.
Mahali popote ukifika wanasema hakika tumemuona Bwana. Tumemuona Bwana kupitia kwako wewe.
Yes.
Pigie Yesu makofi ya shangwe. Mshangilie zaidi Bwana.
Amina. Yes, glory.
Damas, Mungu akubariki sana. Akasema yeye ni mshonaji jamani. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukituambia wewe ni mwalimu wa Biblia, tufundishe tuelewe.
Yes.
Kama hatukuelewi sio mwalimu. Bwana asifiwe. Kama wewe ni mwinjilisi, mambo ya uinjilisi yaonekane kwako.
Amina. Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Kama wewe ni mhubiri, tuone kipawa cha uhubiri ndani yako.
Yes.
Kama wewe ni mtume na nabii, tuone vipawa vya kitume na kinabii ndani yako.
Hey. Yote.
Bwana asifiwe.
Amina.
Nabii ana vipawa vya miujiza.
Ndio.
Watu wanapona tu, kila mahali wanapona hapa, wanapona hapa, wanapona. Huyo ni nabii. Pigie Bwana makofi ya shangwe.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Nabii anaanzisha makanisa. Haleluya.
Amen.
Anafungua kanisa hapa, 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 hapa. Huyo tunaambia huyu ni nabii. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nabii ni mnyenyekevu.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Damas kakabarisha upepo wangu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nabii ni mnyenyekevu. Haleluya.
Amina.
Nabii au mtume atatambuliwa na mitume wengine na nabii wengine. Huyu ni mwenzetu huyu. Haleluya. Huyu ni mwenzetu huyu. Pigie Bwana makofi ya shangwe.
Yes, amina.
Nabii anajidhabihu kwa Bwana, anajitoa sadaka kwa Bwana. Nabii anapitia mateso mengi, lakini hakimbii huduma.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Nabii hutembelewa na malaika. Anakuambia nilipokuwa mlimani kule Morogoro, malaika wa Bwana akasema hivi.
Yes.
Bwana asifiwe. Yaani malaika marafiki zake.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Nabii anapata ufunuo binafsi wa Kristo. Bwana asifiwe.
Yes, amina.
Neno utalisoma wewe, utatafsiri wewe. Nabii ana ufunuo wa juu sana, anatafsiri vingine kabisa.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Sasa huyu ni nabii. Nabii ana mamlaka.
Yes.
Nabii huwaweka wengine wakfu. Bwana asifiwe.
Amina.
Hufundisha watu wengine wakaweza kuendesha huduma, akaweka wakfu, akaacha mahali, akaondoka tena. Bwana asifiwe sana. Mpigie Bwana makofi ya shangwe.
Amina. Yes.
Sasa sijui katika hayo una mangapi wewe nabii. Sijajua una mangapi katika hayo. Bwana asifiwe.
Amina.
Lazima tuenende kwa utaratibu kama Biblia inavyosema.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amina mama.
Kama ni mwalimu fundisha, wewe mwinjilisti hubiri, kama ni mhubiri hubiri, kama ni mwimbaji imba.
Ndio. Yes. Ndio.
Haleluya.
Amina.
Si unaona mimi hapa nikitaka kuimba hapa mpaka njikoki kwanza. Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani kile kipawa si changu, lakini najitahidi.
Ndio.
Najitahidi. Bwana asifiwe sana. Uone leo mpaka nikamwimbia Priska kawimbo hapa.
Amen.
Ndio akapanda madhabahuni. Najua ni mwimbaji huyu. Bwana asifiwe. Ila sauti hii namwimbia Bwana, halafu Bwana anabarikiwa sana.
Amina.
Bwana asifiwe.
Yes. Ndio.
Yaani kama una sauti kama kipawa, lakini si unaongea wewe. Mwimbie Bwana hata hiyo hata kama ya 10 mwimbie Bwana. Shukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema. Hey! Wewe usipande madhabahuni, acha, waachie wengine.
Ndio. Yeah.
Pigie Bwana makofi ya shangwe.
Hey. Amina.
Bwana asifiwe.
Amina mama.
Lazima tukubali kuna watu ni vinanda vya Bwana hapa.
Yes.
Wengine wako huko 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 huko, ni vinanda vya Bwana huko huko huko.
Ndio.
Chomoka huko kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Unajua wengine ni waimbaji huko lakini wanawoga.
Ndio.
Mkakae mbele kwa watu, nitaanzaanzaje? Unaanza kama ifuatavyo.
Hey. Ndio.
Ametenda mema huyu Yesu, ndio maana mimi ninamtukuza. Ametenda mema huyu Yesu, ndio maana mimi ninamtukuza. Hivyo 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 hivyo, Bwana anatukuzwa hivyo hivyo.
Hey, amina. Yes, mama.
Bwana asifiwe.
Amina.
Hasa ukutana na wataalamu wa muziki wanakuambia hapo anakuwa usile nani maji ya baridi, usinywe, usifanye hivi. Halafu baada ya muda na wewe unashangaa mambo yanakuwa mazuri. Mpigie Yesu makofi ya shangwe.
Yes, amina.